Kwa hivyo kwenye video hii nitashiriki vidokezo vitano muhimu. Ukifuata hivi, unaweza kuepuka maumivu ya shingo na mgongo kwa muda mrefu. Kwanza kabisa, kwa wale wanaofanya kazi kwa muda mrefu kama hivi, inaitwa kupanga sehemu ya kazi kwa njia ya ergonomic. Ukiangalia sababu kuu ya haya maumivu ya shingo na mgongo yanayokera na matatizo yanayotokea ni mpangilio mbaya wa sehemu ya kazi. Kwa hiyo hasa kuna vitu vitatu muhimu hapa. Ukiangalia ni nafasi ya kiti, mahali pa kuweka skrini na nafasi ya kibodi na panya. Kwa hiyo tunapozungumzia nafasi bora ya kiti, kimsingi ni kuhusu jinsi unavyokaa kwa starehe na kwa usahihi, sivyo? Miguu yako inapaswa kuwekwa imara na kugusa sakafu kabisa, ikitoa msingi thabiti, na magoti yako yanapaswa kuwa kwenye pembe ya nyuzi 90, yakitengeneza pembe kamili ya kulia kwa msaada bora wa ergonomic. Kwenye kiti usilegee, lakini pia usiangalie skrini ukiwa juu sana, na mara nyingi weka skrini kwa umbali unaokufaa. Kwa njia hii unaweza kupunguza msongo kwenye shingo yako. Jambo la tatu muhimu ni kibodi na panya. Wengi wetu tunafanya kazi na laptop na kompyuta. Sasa viwiko vyako vinapaswa kuwa karibu na mwili wako. Havipaswi kuwa mbali sana mbele, na mikono yako isipindike kwa pembe isiyo ya kawaida wakati wa kufanya kazi. Ni bora kufanya kazi ukiwa kwenye nafasi ya kawaida isiyo na mkao mbaya.